Hebu fungua kitabu kile cha Petro wa kwanza 5:8. Nataka tukaombe very soon. Tutaendelea siku nyingine. Nataka uangalie wapi umesimama katika imani. Anasema muwe na kiasi na kukesha, mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye akitafuta mtu wa kummeza. Zunga zunga akitafuta mtu wa kummeza. Mstari wa 9 unasema hivi: nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Mkiwa thabiti katika nini? Katika imani. Anasema be firm in your faith and resist him. Maana you cannot resist devil. Sio tu without faith, ujawa firm. You cannot fight devil. Inamaanisha katika ulimwengu wa roho una opportunity kubwa ya kuweza kumshinda shetani. But how? Ni pale ambao umesimama firm in your faith. Faith nimesema ni muunganiko wa knowledge ya neno la Bwana. Maana kuna namna umemjua Mungu kiasi kwamba kwenye information zake na ahadi zake, kwamba maisha yako hayaendeshwi na magazeti, maisha yako hayaendeshwi na matukio ya BBC or TBC, whatever you can call them. Maisha yako hayaendeshwi na information zote. Umesimama firm kwenye what you know. Maana your faith is God. Whether kuna taarifa ambayo unapigiwa sehemu unadaiwa kodi, wewe unachoamini kwamba kodi must be italipwa kwa jina la Yesu Kristo. Sio mnanielewa ninachokisema watu wa Bwana? So unawaza biashara kubwa alafu na mtu anadaiwa kodi ya 500,000. Imani inayumba siku hiyo hiyo. Nasema Mungu wangu naishia hapa, kodi ya 500,000. My friend, wewe hujadaiwa. Uwezo ukawaza mradi wa bilioni alafu milioni 10 unayadaiwa inakunyima usingizi. Wewe bado una shida. If unataka bilioni, at least ukidaiwa milioni 500 hapo unaweza ukamtafuta hata mtumishi wa Bwana muombe kidogo. Sio unaelewa ninachokisema watu wa Bwana? Sio unaelewa ninachokisema? Huwezi ukawaza. Nimetoa tu mfano. Nimetoa tu mfano watu wa Bwana. Maana yake wewe bado hujajua kudaiwa vizuri. Wewe bado hujasimama. Shida sio madeni, shida lazima usimame. Kwa sababu anayekudai hana mamlaka ya kufanya chochote zaidi ya imani yako. Lengo ni utamlipa kwa sababu moyo wako unataka kumlipa. Sio unaelewa ninachokisema? Mimi sikufundisha kutokulipa madeni na kufundisha ulipe madeni, but what I meant is kama wanakwenda kudai, wewe simama kwenye imani. Waambie katika jina la Yesu nitawalipa, msio na wasiwasi. Money is coming. Sijui unaelewa ninachokisema? Mtu mwenye imani eti wamedai na unalala kabisa na usingizi na unameza na Valium. Ukiamka unadaiwa, ukinuna unadaiwa, ukihuzunika, ukiamka wanakudai. What you need is faith. Watu wa Bwana nisikilize, faith can control everything katika ulimwengu wa roho. That's why you control atmosphere. Mtu mwenye imani anakuwa Mungu, watu wa Bwana. Kwa sababu kinachomfanya Mungu alikuwe nawe Mungu ni Mungu aliyejiamini na alipotamka kitu alisimama kwa imani. Imagine Mungu na uungu wake. Alipotamka kuwe nchi kavu, wala hakwenda kutazama, alikuja kesho na akakuta nchi kavu, baada ya kuangalia namna inavyokuwa formed. Kwa sababu Mungu akizungumza anazungumza kwa imani. Hahitaji kuja kwa hakika, anakuja kujua kesho. Ndio maana Yesu alipokemea mtini, hakukaa kusubiria mtini ukisinyaa, akaenda zake na safari. Wanafunzi wake hata aliporudi hakuwatazama mtini, aliyetazama mtini Petro, because of lack of faith, hakumwamini Yesu. Yesu hawezi kutazama mtini kwa sababu aliamini alichokisema, hawezi kurudia tena. But wewe unafahamu kila siku unarudia na unatazama mtini bado unauangalia because of lack of faith. Inamaanisha hakuna sehemu umesimama. Watu wanasema nimesimama kwa Bwana. Kusimama kwa Bwana ni kusimama kwenye imani, sio kusimama kwenye maombi. Nisikilize watu wa Bwana, unaweza ukasimama kwenye maombi na ukaendelea kuteseka kwenye Ukristo, but simama kwenye imani, utaanza kuona mafanikio ya Ukristo. Watu wa Bwana, devil akija utampinga usiku na mchana. Utamwambia devil, Mungu akutufundisha namna hii, this is you. Ukiona habari yote mbaya unaambia this is you, this is not my father, get out in the name of Jesus Christ. You cannot control my faith in the name of Jesus Christ. Watu wengi sana hawaelewi ni kwa nini makanisa mengi yanayofundisha neno la Bwana watu wamefanikiwa kuliko makanisa yanayofundisha yanayofanya deliverance. Hakuna makanisa yenye maskini kama yanaitwa makanisa ya deliverance. Poor people they are there. But angalia makanisa yanafundisha neno la Bwana. Hii kuna evidence nyingi. Kwa mfano makanisa yaliyofanikiwa miaka na miaka. Angalia kanisa la Christ Embassy miaka na miaka limefundisha ukweli wa Kristo. Angalia makanisa ya Winners, angalia makanisa yako, makanisa mbalimbali, sio sema yote, but yako makanisa ukiyafuatilia utagundua yamezaa magiant. Kwa sababu gani? The only ni kuambia tumwamini Mungu hadi ahadi za Mungu. Amini Mungu hadi ahadi za Mungu. Sasa yenyewe na makanisa, sijui roho ya chuma ulete, sijui roho sijui ya nini. My friend, people are very poor. Na ukiamka asubuhi they are very poor again. Hatumhitaji kumuondoa shetani tumpate Mungu.
Tunamleta Mungu, shetani ana nafasi. Sijui unaelewa ninachokisema watu wa Bwana. Eti unaanza tu kuomba, anza kupasua anga. Sijui muondoe shetani kwenye atmosphere. My friend, I have never even think kwamba na shetani. Kuna mtu akitembea na shetani labda amekaa huku. Kuna namna yuko somewhere. Watu wetu hapa. Kuna watu mtu akimfuata akimwambia nasikia kuna roho sijui ya unyang'anyi. Unamsikiza kabisa. Ehe. Mimi nakwambia I am too blessed. Kuna mtu mmoja, kuna nabii mmoja aliyepotea njia. Namfahamu, alinipigia simu. Anataka kuni control. Na mimi namfahamu, anahitaji hela. Sasa anabidi aende long way kwamba kuniambia kwamba alikuwa anaomba sijui akaitia watu mabaya nimsikilize. Nikamwambia umempigia a wrong man. Nikamwambia I'm very sorry, I'm very busy. Kusikiza nonsense. Hivyo hivyo. Nikamwambia go and ask God, and kamwambie Mungu mtumishi wako amekataa kusikiliza. Nikakata simu. Kwa hiyo Mungu, mimi nimefungwa, si ndio hivyo? Sawa, haina shida. Katika kufungwa kwangu Mungu amtafute mtu aje aniambie nimefungwa, na hawezi kunifungua. Kwa sababu ningemsikiliza baadaye ningeambia nifungue, angeniambia unajua sasa fanya mambo ya siku tatu. Wewe ukishaona natakiwa niwekee mkono. So nimefungwa tena nifunge siku tatu ya nini? Kama una nguvu ya kuona, una nguvu ya kudeliver. Maki ningemuita come and deliver me, angeanza kuniambia unajua man of God, unajua. Baada ya siku mbili anatumia message, ana huduma Nairobi, anaomba hela. Nikamwambia hichi ndio ulikuwa unatafuta, tungeanzia hapa. Sijui unaelewa ninachokisema. Baada ya siku mbili akasema unajua kipindi kile kuna namna niliona, sijui niliona si anajifanya. Nikamwambia basi ni nabii Makengeza. Sijui unaelewa ninachosema. Sasa kana manabii Makengeza watu wa Bwana. Lazima ujenge standard ya maisha kiasi kwamba mtu anapoanza kukuambia ambia ujinga unamwambia nilisheka huru from long time ago, I am free. Sijui unaelewa ninachokisema watu wa Bwana. Lazima usimame. Mimi nikwambia Ukristo, kama kuna mtu hajakwambia umesimama kwenye imani akwambia ni pride, huyo bado hajawa na imani. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna siku lazima uwe, Biblia inasema tutapataje kupona tusipojali wokovu. Wokovu ni kusimama kwenye imani. What you know Yesu alichokifanya msalabani kina mata kuliko injili za sisi watumishi. Tuacheni wakati mwingine watu wa Bwana. Tuna ma stress mengi huko. Saa nyingine we are looking for money, hatuna namna. Lazima tu manipulate na kwa control. Makinya mtaki kutoa hela. Si unajua you must be under serious control. Nielewa Bwana. Hii nikikwambia toa hela unisikii. I must control you, manipulate you, give you money. I didn't mean it. Mimi sifanyi hivyo. Na sijai kufanya hivyo kwenu. But my point ni kwamba wanafanya watu. Anakuambia umechimbiwa kitu chini. Unaanza Yesu, Yesu, amechimbia. Mwambie kikae huko. Sio unaelewa ninachokisema watu wa Bwana. Mwambie mimi nimejengwa kwenye eneo la Bwana. Kitu kilichochimbwa hakina, nimejengwa kwa mbegu isiyoharibika. Watu wa Bwana. There is nothing inaweza ikachimbwa ikastopisha maisha yangu. I am very powerful. I am this creature ambaye nimefanywa kuwa upya. Mimi ni uzao wa kifalme. Hakuna mfalme zaidi ya Mungu wangu, watu wa Bwana. Hakuna mamlaka zaidi ya mamlaka ya Mungu wangu. Mwambie na waongeze kuchimba kwa na taarifa wa mtumishi wa Bwana. You are dealing with the wrong man. But angalia wewe. Kweli mtumishi, walichimali jamani. Hii sasa deliverance yake milioni 10. Utakopa. Na unajua wanakuambia tuondoke hapa lazima ulete hela. Yaani hii kitu tukiondoka tu namna kesho haamki. Wanajua unaweza ukampigia simu mtu mwingine ukamwambia akamwambia wana akili wale jamaa, wanakuweka under serious control. Wapo. Mmoja alienda kwa aunti yangu akachana mpaka makochi ya ngozi. Mimi ningemfuata ningemwambia lipa makochi. Sema tu mimi nilitaka nimfuate, nafahamu kanisani kwake. Nimwambie nenda kalipe makochi ya watu. Eti anatafuta pepo kwenye makochi, wanachana makochi ya ngozi. Hivi hivi unajua makochi ya ngozi ni shilingi ngapi watu wa Bwana? Unachana makochi ya watu, unatafuta pepo ndani. Watu kama wale wataishia kubaya. In Jesus name. Wewe wamemislead watu, they will end up very, wataishia kubaya. I'm telling you, eti unatafuta pepo kwenye chini ya kitanda. Kweli serious. Mmevuruga nyumba ya watu kabisa, mnaingia. Eti, tafuta pepo, toa, toa. Nisikilize, nataka nikusaidia usiku wa leo. Ukiniambia hiyo taarifa na uko hapa, wewe hutufai. Nenda huko huko. Sizungumzi. Sikiliza watu wanafundisha neno la Kristo, watu wanakujenga imani, watu ambao wamekwambia ukweli. Makanisa ambayo yanafundisha, yanapanda mbegu ya Mungu ndani yako, watu ambao wanakwambia unaweza. Kila ukiamka wanakwambia unaweza, watu wa Bwana. Watu ambao wamekwambia umewekwa huru, tembea kwenye uhuru, amini wewe uko huru. Watu ambao wanakwambia Mungu alishakuponya, tembea kwenye uzima. Haya ndio makanisa ya kwenda na watumishi wa kusikiliza, watu wa Bwana. Haya mambo ya kuambia kila siku umefungwa, umefungwa. Yesu alishakuweka huru mbali na dhambi, watu wa Bwana.
Ndio maana kinachokunyima nini? Kwa sababu gani? Unayumbishwa kwa sababu hauna your personal imani, haujajifunza neno la Bwana, hujasoma maandiko. Unasoma maandiko ili usihukumiwe. Hakuna anayekuhukumu usisome maandiko. Soma maandiko to know haki zako katika ulimwengu wa roho. Ndio maana hakuna mtu anakuambia sio Mtanzania afu unaanza kupata wasiwasi. Imagine mtu anakuambia sio Mtanzania. Unasema, "Hey, ni kweli lakini nilikuwa na hisi tena." Hivi kuna mtu anakuambia sio Mtanzania unapata wasiwasi? Kwa nini ukiambiwa sio Mkristo unaweza kupata wasiwasi? Kuanza kuambiwa sikiliza watu wa Bwana. Ukiwa Mtanzania unaweza ukapita barabara yote, unaweza ukaishi Mbeya, unaweza ukaishi Iringa, unaweza ukaishi Mafinga, unaweza ukaishi Arusha. Yaani ukivuka Tanzania masharti yanaanza. But in this country unaweza ukaishi kila sehemu because uko huru kukaa kila sehemu. Uko huru kuishi kila sehemu. Kwa sababu ni nani? Ni Mtanzania. Uhitaji visa kwenda Mbeya. Inamaanisha katika ulimwengu wa roho, you guys, katika Ukristo, you are the same, you are a Christian. Una haki ya kujibiwa maombi, watu wa Bwana. Una haki ya kuponywa, una haki ya kuwa huru, una haki ya kurithi baraka za Ibrahim katika jina la Yesu Kristo. Unachopaswa ni kuweka standard ya imani. Simama kwenye imani, maanake maombi hayatakufikisha mahali bila imani. Ndio maana nasema ukiomba kwa imani, kuomba kwake kwa imani, utamsaidia kumponya mtu huyu. Maanake maombi ya mwenye haki yanafaa sana, hasa akiomba kwa bidii. Kama maombi ya mwenye imani yanaweza kumponya mtu mwenye dhambi. Let me tell you, watu wa Bwana, je, maombi ya mwenye haki yanaweza na mtu yanaweza kumleta nini kwa mtu asiye na dhambi? Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho kinachokunyima usifanikiwe kutoka hapo ni kwa sababu hujasimama kwenye imani, unayumbishwa na kila kitu kwenye dunia. Ndio maana James akaandika, I think James 1:9 akaandika ni kama mtu ambaye unachukuliwa na wimbi la bahari. Nataka ukaombe right now kwa imani. Tufanye mazoezi watu wa Bwana very soon. Yaani nataka leo ufanye kwa imani. Una wiki hii hapa. Hii hapa anasema ila uombe kwa imani pasipo shaka yote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo, upeperushwa huku na huku. My friend, msifahamu wiki iliyopita umepeperushwa kiasi gani. Jenga imani. Nisikilizeni. Simama kwenye imani. Utaanza kuona faida ya maombi. Maombi hayafanyi kazi bila imani. Kwa sababu bila sema amwendee Mungu lazima aamini yupo. Usahau hicho kitu. Pasipo imani hatuwezi kumplease Mungu. Hii inarudia kila siku watu wa Bwana. Ili series ukipata kapata kaisikilize vizuri mara nyingi na kurudia. Mimi nakwambia I wish one day, one day, one day ufahamu kinachotusimamisha ni imani. Watu wa Bwana, kinachotufanya strong ni imani. Hatuwezi kuwa defeated ni imani. Huwezi kusema oh, nazuia mapigano, shetani hawezi kunipiga. My friend, devil hakupigi ngumi like this. Devil anakutandika moyo, alafu unaanza kujipiga vibao mwenyewe, pa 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 pa. Devil will never touch your business. Devil will touch your heart. He knows how to manipulate you, how to give wrong information. Then badala kuamka ofisini kwaona katika jina la Yesu ofisini kwako, useme my business will move on in the name of Jesus Christ. As long as nimekaa kwenye nafasi, wafalme utakuja na utajiri wa mataifa utakuja kwenye ofisi yangu katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kusema mambo magumu. If umejua ni magumu, make it easy from today. You know why? Because of faith. Sema kuanzia leo mambo ni mepesi katika jina la Yesu Kristo. Si Mungu hawezi kunitoa kokote na umri nilionao nije nikaanguke hapa. Katika I am not ready. Sijui unaelewa ninachokisema watu wa Bwana. Kuna watu wanazungumza maombi yao ukiwasikiliza ni faith and you feel God kwenye maombi yao. But mtu mwingine, yani unapoamka asubuhi, commanded this world kwa imani yako. Dunia imekosa imani. Dunia inaamini kila kitu. Hamjanielewa bado. Mwanasiasa huwa ni mtu ambaye anaamini kila kitu. The only thing anachoamini ni chama chake. Mwanasiasa akiona opportunity ya njaa, anatafuta namna gani ya kuleta chakula hapa apige hela. Sio namna gani ya kukusaidia upate chakula cha bei rahisi. Huo muda hana. Mwanasiasa akiona kuna shida mahali, eti wananchi atusaidie barabara, yeye anatafuta namna ya kuanza construction company. Wewe ukiona matatizo ya watu, unachowaza ni maombi. Mwambie Mungu, nipe namna ni solve matatizo ya watu katika simple way. I benefit from their problem. Tajua.
Wanasiasa ndio wamejua hivi vitu. Wakristo kwenye kanisa wanaona sema kuna shida ya maji, ana hela ya kuchimba kisima, auze maji kwa bei nzuri watu wapate. Lakini utakuta kuna jamaa wamechimba visima huko somewhere, wanauza maji. Mkristo kwenye maombi, serikali, Mungu lete maji kwa Mbezi Beach. Before hajaleta, leta wewe. Ukijua mwaka huu kuna njaa, utajuaje? Wanaanza kuongea, watu watabiri hewa. Na mwambie na Mungu, nunua vyakula vyote unavuta navyo huko duniani. Vyote. Tafuta gala hifadhi tuko. Si unaelewa ninachokisema? Time will come. Utaingia kwenye maombi. Nakemea njaa. Kumbuka Mungu alipomwonyesha Yusufu swala la njaa, Yusufu alikuwa anaweza kuomba. Alikuwa anaweza kaomba, Mungu, nazuia njaa, mimi ni Mkristo, ni mwenye haki hapa. Mungu aliwaambia hifadhi chakula. Ile siku ya njaa ikija, kuna chakula cha miaka mingapi? 7. Ina connect na mvua. Mungu hakuwaambia watakufa na njaa, aliwaambia wahifadhi chakula. You are the only one ambaye ufahamu namna ya kupray na kucheza na kujua namna ya kuenenda au namna ya kucheza na vitu vya dunia hii. Wewe unachokifanya ni kila kitu. Ukisikia kuna opportunity unaanza nakataa kwa jina la Yesu, nakataa. Sikiliza watu wa Bwana, mwambie Mungu nipe uwezo wa kutatua hili jambo kwa imani. Nipe uwezo wa kuleta solution kwenye ABCD. Watu wa Bwana, ukikuta udhaifu kwenye ofisi fulani na wamekunyima kazi, mshukuru Mungu umejua udhaifu wao. Watakuita kesho kwa sababu wanadili na wrong man, walimpa access na mtu. Sio, unaelewa? Unaingia kwenye maombi, unaanza kutafuta solution. Unaambia Mungu, unawacommand wakuite sasa. Hii sio biashara ya kuita kwa upendo. Hii ni command na una terms zako. Ingia pale in that office, unawaambia nilivyofika pale niligundua tatizo na ile na solution na elangu ni hii hapa. Then unaondoka. Sijui unaelewa unachokisema watu wa Bwana. Eti ukienda unakwambia kuna shida shida hapa, lakini we you're not hearing me. You're not, najua watu wengi hamna imani. Ndio maana unakaa mpaka watu wafanye wakae kikao, wakufikirie, wakuchambue chambue, wakugeuze geuze kuna kule. You will suffer the consequences ya ujinga, watu wa Bwana. You are a Christian. Wewe ni mwana uzao wa kifalme, watu wa Bwana. Unajua uzao, wewe ni mfalme, unamiliki na kutawala pamoja na Mungu kwenye hii dunia. Watu hawapaswi kugeuza geuza, kukuchambua chambua, sijui kisivi kikapelekwa left and right. Sijui unaelewa ninachokisema, watu wa Bwana. You are the only one ambaye unaamini hayo mambo. But let me tell you, watu wa Bwana, nenda tafuta opportunity eneo fulani. Ana tafuta namna ya kusolve. Ingia kwenye maombi. Simama, ni wewe na Mungu, watu wa Bwana. Usitafute hata jirani wako kuambia atakuacha tamaa. Wewe simama kwa imani usiku na mchana. Zingatia, unajua ukipata hiyo kazi una bilioni 1. You will solve that problem with money. Sikiliza watu wa Bwana. Kuna wakati Mungu anakupa kazi, alafu kuna wakati Mungu anakuonesha kazi ambazo hazipo. You are the one una create nafasi kwenye hilo jambo. Ndio maana Daudi akamwambia Mungu, nitengenezee nafasi, watu wa Bwana. Te Mungu akutengenezee nafasi kila sehemu. Usikae sehemu unategemea kwamba watu watakutengenezea nafasi. Wewe you are the only one. You have to decide. Sio mnanielewa watu wa Mungu? Eti naombeni mnisaidie. No, no, no. Kuna wakati mwingine sio lazima wakusaidie. Wewe ndio unatengeneza kwa msaada. Wako watu ni mabingwa wa kuona opportunity za dunia. But utasikia kwenye maombi, Mungu wawezeshe. Sikiliza watu wa Bwana, mwambie Mungu, I am no, I'm your son. Nataka nifahamike kupitia hili jambo, nitukuze kwenye hili jambo. Show me people, they must know there is someone called fulani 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 ambaye ni uzao wako, watu wa Bwana, ambao uzao wako hauzai mapoza katika jina la Yesu Kristo. Hii inamaanisha simama kwa imani. My friend, you will never go far. You will never go far. Ndio maana tukiwakuta watu ambao Mungu amewainua na wao wanafanyaga mzaha, tunatamani hata kuwachapa. Unaona future kwa hao watu. Unaambia simama kwa imani, move forward. Usiniambie una wa una, wewe amka asubuhi, move forward. Katika ulimwengu wa roho you are this person ambaye kuna siku you will never discuss this neno sinner. It will never happen kwenye dictionary yako. He has to change from today. Mungu akikupa nafasi ya kuona opportunity, usiwaambie wale watu wa command, Prayer. Ndio maana wewe ni mfalme katika ulimwengu wa roho, umenunuliwa kwa damu ya Yesu. Hujanunuliwa kwa damu ya mababu zako, watu wa Bwana. Ni only the blood of Jesus ambaye sasa hatukukombolewa kwa ajili ya mtu na kwa damu ya mtu, bali kwa ajili yake. Hii inamaanisha kama tumekombolewa kwa ajili yake, tunaishi kwa ajili yake, tunamiliki kwa ajili yake, tunatembea kwa ajili yake, tunakomandi vitu vyote duniani kwa ajili yake. Watu wa Bwana, tunampeleka Mungu kila sehemu kwa ajili yake. Hii inamaanisha you are this person ambaye anaposimama kwa imani na kuanza kuamuru vitu na kusimama kwenye nafasi yake sawa sawa na imani yake, I'm telling you, you'll come one day and testify the goodness of God. Stop hii biashara kusema mambo hayaendi. Hii neno nisisikie kwa Mkristo, sema yataenda kwa sababu I'm alive. Yatafanikiwa kwa sababu I believe God. I have faith. I will never go down in the name of Jesus. Kwa sababu damu ya Yesu inanena mema juu yangu. Kama kuna mabaya yananenwa, the blood of Jesus speak good about me. Inamaanisha sihitaji watu wanizungumzie vizuri. The blood of Jesus is enough to speak good about me, watu wa Bwana. Inanena I'm a creature, I'm a good creature. I am free, nimesamehewa dhambi. Niko huru katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa must be far from me, watu wa Bwana. Inamaanisha I am a new creature because of the blood of Jesus. It speak good about me, speak good about my business, watu wa Bwana. Then I will stand and prophesy. Nitasimama kwenye damu, nami nitasimama pamoja na damu ya Yesu Kristo. Nitasimama kwenye imani and I will speak good about myself. I will speak good about my business. I will speak good about my career. I will speak good about my child. I will speak good about my life. Nobody will speak on my behalf. I choose to speak. I choose to stand kwenye imani. Sikukombolewa kwa mbegu inayoharibika, bali nimekombolewa kwa mbegu inajenga imani, inamjenga Mungu ndani. Ninaweza nikawa yoyote, haijalishi sina elimu ninayo, katika jina la Yesu Kristo. Kwa Mungu hakuna limitation ya mimi kukua sehemu yoyote. Amesema upendo wake hauna kipimo, hauna kina, hauna urefu. Maana yake upendo wake ni unlimited. I will take advantage ya upendo wake kukua katika jina la Yesu Kristo. I will take advantage ya upendo wake kukua katika udhaifu wangu. I am ready to go far. I am ready to change. I am ready to change the world. Kila opportunity nilizoziona kwenye hii dunia must follow me in the name of Jesus. Kwa sababu mimi ni mwenye haki wake. Kila naposimama sehemu, Mungu yupo, watu wa Bwana. Oh, karabashaka. Endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. You can pray, you can pray, you can pray. You can ask whatever you ask. Now you have faith. Now you have courage ya kuzungumza na hii wiki katika jina la Yesu Kristo. I pray in the name of Jesus. I command things to happen. I command things to happen. I command things to happen right now. I stand with you. I stand in His love. I stand in His faith. Kwa jina la Yesu Kristo, something must happen in your life. Vitu vipya vikazaliwe ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Vitu vipya vikazaliwe ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Something new, something new, something bigger kwa jina la Yesu Kristo. I stand with you. I stand with you. Pokea kila uzima unaohitaji. Pokea kila ushindi unaohitaji. Zungumza kwa jina la Yesu. Utaitwa kwa jina la Yesu. Na watu walioenda kila ofisi uliotembelea, they will call you in the name of Jesus. Kila ulipotia nyayo zako, ukamiliki tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. You are not a failure. Haujaumbwa kukwama, haujaumbwa kuzuiliwa hapo. Usikubali kuonewa tena. Wewe ni mwana wa Mungu, umejazwa kila neema, umejazwa kila grace. Ukazae vitu. Jiamini, watu wa Bwana, jiamini kwa jina la Yesu. I will command you to trust yourself. Hata kama watu wameshindwa kukuamini, wewe jiamini kabisa. Haijalishi the mistake you made in your past, now you can stand because you are a new creature. Kwa jina la Yesu Kristo. Irapashaka. Something's happening, something's happening, something's happening. I can feel the movement of the Holy Ghost. I can feel the touch of the Holy Ghost. I can feel something is moving in your spirit. Something's happening. Usikubali kukaa hapo. Kuna opportunity unaona mbele yako. Simama, simama kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwa jina la Yesu. Simama kwa jina la Yesu.
Simama kwa jina la Yesu. Haujaumbwa kuzuiliwa hapa. Hakuna kinachokuzuia, ni imani yako tu inayumbayumba. Kwa jina la Yesu, mwamini Mungu something this week. Mwamini Mungu kuona upya, nami nauamuru upya kwenye maisha yako sasa. I connect with you katika ulimwengu wa roho, and you are receiving this power, and you are receiving this power, you are receiving this power. You will experience new favor. You will experience new favor. People, they will give you money. People, they will bless you everywhere, everywhere, everywhere. Your company will be blessed everywhere. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa imani uliosimama sasa, I see new days. I see new week. I see the blessing of God is above you. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, usikubali kuyumbishwa tena. Amini Bwana, simama kwenye imani, declare unachokitaka, simama kwenye imani. Ukisimama kwenye imani, sauti yako inakuwa low katika ulimwengu wa roho. Because umesimama kwenye imani, I can feel the changes. I can feel the movement. I can feel the Holy Ghost. Kwa jina la Yesu Kristo, your company must stand. Utapata hizo pesa. Huhitaji kukaa na kuwaza itawezekanaje. Inawezekana kwa jina la Yesu. Yote yanawezekana kwake aaminie. Kama unamwamini Mungu na kitu, mwambie sasa. Simama kwenye imani yako. Simama kwenye imani yako. Simama kwenye imani yako. Mwamini Bwana katika jina la Yesu Kristo. I can see turn around. I can see turn around. I can see victory. I can see victory. Kwa jina la Yesu Kristo, you'll never suffer. You'll never suffer. Hautakufa. Wewe utaishi tu kila siku kwa sababu ya Bwana utaishi, kwa sababu ya ufalme wake utaishi, kwa sababu ya utukufu wake utaishi. Kwa jina la Yesu Kristo, hakuna habari mbaya, hakuna ajali mbaya, hakuna ajali ya bahati mbaya. Kwa jina la Yesu in your life, I stand juu ya uzima wako kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilichokuwa planted kinyume na mapenzi yako kinakuwa kinyume na wewe sasa, kinakuachia sasa kwa jina la Yesu Kristo. I speak freedom, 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 freedom kwa jina la Yesu. Declare, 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 declare. This week, this week, this week, something is happening, something is happening in your week, in your week. I can feel the anointing of the Holy Ghost. I can feel the anointing of the Holy Ghost. You are delivered right now. Unawekwa huru sasa. Your doors zinafunguka sasa. Doors kwenye biashara yako, doors kwenye career yako. You will be favored from today. You will be favored wherever you are. Kila wanakupiga vita watazimwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. You will be favored. Watu wanakupiga vita, they will favor you from today. I command whatever anayekupiga vita, he will favor you from today. They will favor you. They will call you a blessed man. Kwa jina la Yesu Kristo on the red high. Kwa jina la Yesu Kristo, I can feel the touch. I can feel the touch of the Holy Spirit. I can feel the touch of the Holy Spirit. You are not a loser. You are a success. You are a success. Take it. You are a success. Kwa jina la Yesu Kristo. You are a success. Kwa jina la Yesu. You are a success. You will be succeed wherever you go. This week I command something. I command good news. I command good news. Accomplish whatever unataka ku accomplish. Kila unataka ku accomplish this week, I stand with you in faith. I stand with you in faith. Go and accomplish. Go and accomplish. In the mighty name of Jesus Christ. Go and accomplish. Kwa jina la Yesu Kristo. Wherever you are, I can feel the movement of the Holy Spirit. Kwa jina la Yesu Kristo. Eh, Bwana, asante kwa nafasi. Thank you for your love. Thank you for your love. Thank you for your love. It's touching you. It's touching you. It's touching you wherever you are. It's touching you. It's touching you wherever you are. It's moving in your spirit. It's moving in your business. It's moving in your career. It's moving wherever you call him. Whatever unamuita Bwana. I can feel the movement. I can feel the movement. There is no limitation in your life. There is never limitation in your life. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Rapashaka, kondarabasaka, kandarabashaka, kondarabashaka. Katika jina la Yesu Kristo. I can feel your power. You are elevated.
Again, you are elevated again, you are can elevate again. Mifupa yako inaimarishwa, afya yako inaimarishwa sasa. Unapokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Unapokea nafasi tena. Kama kuna nafasi ulipoteza, I command nafasi irejee kwako. Kama kuna favor ulipoteza this week, stand, stand up here. Wiki yako, ongea wiki yako, whatever unataka happen in your life, I stand with you, I stand with you. It will going to happen, it will going to happen, it will going to happen. Something is happening right now. Something is happening right now. Popote jina lako lipotaitwa kwa jina la Yesu Kristo, popote ulipowahi kuitwa utaitwa tena. Na people they will mwana wa Mungu amefika kwa jina la Yesu. Nasimama kama mfalme na kuhani katika nchi, katika jina la Yesu Kristo, kwa sauti ya Mungu. Hawa ni watoto wako e Bwana, hili ni kanisa lako e Bwana majeshi. Mamlaka yako ikawafunike Bwana, baraka zako zikawafunike Bwana, uzima wako ukawafunike Bwana, wakatiwe na nguvu kila sehemu. Take it. Wainue Bwana majeshi, wainue Bwana majeshi, majibu yako yakajibiwe tena. Your doors shall open na wafunga tena. Your doors are open right now. Your door is opening right now. Your gates are also open right now. Go and celebrate kwa jina la Yesu Kristo. You will never lack anything this week. I stand with you katika ulimwengu wa roho. I stand with you. I stand with you. I stand with you. I can feel the grace. I can feel the grace. More grace. Whatever unachomwamini Mungu this week, oh, before end of this month, I release kwako. Ninaachia kwako kila baraka, kila uzima. Naachia kila nafasi katika jina la Yesu. More favor, more favor, more favor everywhere. People, they will love you for no reason. People, they will support you. Kila sehemu unapoenda. I stand your company, your business, your life katika jina la Yesu Kristo. I stand as a prophet of God. I declare to you by faith, you are going to win in the name of Jesus Christ. Whatever unataka kuwin this week, I command it to happen right now. I command it to happen right now. Kila aliyekuahidi atatimiliza katika jina la Yesu Kristo. Yeah, nation will serve you in the name of Jesus. Father, I pray. It is done. Father, Father, we thank you. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. I bless you. Nabariki sadaka zako katika jina la Yesu Kristo. I bless your life katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mshindi katika jina la Yesu Kristo. You are victorious. Declare ushindi wako, kumshukuru Bwana. Mwambie Bwana asante kwa ushindi wako, asante kwa uzima wako katika jina la Yesu Kristo. I bless you in the name of Jesus. Nakubariki katika jina la Yesu Kristo. I bless you in the name of Jesus Christ. Nenda ukashinde tena, nenda ukashinde tena mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. God bless you. Put your hands together for the one and only Jesus.